Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Haya ni madarasa. Kwa mfano imetengenezwa shilingi ngapi?
Hata kwa yenyewe peke yake ni shida kuipata kwa sababu ilikuwa imeunganishwa kwenye components nyingi kwa pamoja.
Ndio.
Yeah.
Sasa wewe
Kwenye physics kuna vifaa
kwenye physics hamna mapungufu
kuna vifaa vya kutosha
kabisa, mpaka vya ziada, na hakika kwenye store na hakika mtakuwa navyo.
kwenye store ndio
Kwa sababu siku hizi ndio maana hata kwenye hata shule za kawaida za sekondari ndio maana siku hizi hata wazazi hawapeleki wanafunzi kwenye shule za binafsi, kwa sababu shule za serikali zina vifaa vya kutosha. Unaona? Kwa hiyo ndio maana nataka kidogo kushangaa mkisema mna mapungufu. Hakutakiwi kuwa na mapungufu. Tunajua ziko za ziada, mkitaka mtapata.
maabara hata hizo zilizotengenezwa nazo zilikuwa ni tatizo pia. Hata haya yaliyotengenezwa, kwa mfano nyumba za wafanyakazi ilikuwa ni
Sio kama wafanyakazi wako mjini karibu.
sasa unajua kukaa mjini
Kilomita 8, kilomita 8 kutoka senta mji. Sawa, mimi nafikiri tulindeni, lakini kwa vyovyote vile kama unataka kuwa na chuo kinachofundisha walimu wa sayansi, maabara, kwangu mimi ni priority. Kwa hiyo tujaribu tuangalie
Ndio.
unapunguzaje mapungufu wa walimu wa kutumia TEHAMA.
Uhaba wa walimu. Ndio. Kwa mfano, hakuna mwalimu wa somo fulani au topic fulani, hapa ni Butimba, Kasulu au Monduli. Kuna wanafunzi pale Monduli wa somo fulani, hakuna mwalimu wa kufundisha pale. Tuna program ambayo inamwezesha mwalimu kuandaa kipindi hapa aliyoko Butimba akafundisha Monduli, akatengeneza kipindi chake, akaki video shoot, akakirekodi, akawatumia wanafunzi.
Program gani?
Au kuna namna wanaweza kuwasiliana kupeana assignment, ukawapa assignment wanafunzi mahali pengine bila wewe kuwepo kama mwalimu.
Lakini assumptions ni kwamba wanafunzi nao wawe ni IT compliant, yani wawe nao vile vile wanajua.
Yes. Ndio.
Nimefikia kwamba utaratibu ni kwamba nyinyi ndio mnapendekeza,
Ya, tunapendekeza, lakini ukienda kule lazima waangalie kila chuo, alafu wanatafuta.
alafu ndio sawa, si kila chuo unaletewa, si unaletewa kutokana na ulivyoomba.
Kuna baadhi tunapata, vingine hatupati.
Bado tu ukarabati huu ni wa kugusagusa sana. Yaani inaonekana, si inaonekana ni wazi. Angalia wavu zote hizo kila mahali zimewekwa tena zile low quality. Unaona? Hata kama CAG amekagua, lakini macho vile vile nayo.
anaona
Si ndio jamani? Wewe mwenyewe si unaona?
hiyo wavu kwa kweli, hata mimi nimekuja kuiona kwamba haijakaa vizuri, wanachana
Sio wavu tu, sio wavu tu, hata hiyo rangi. Hata hiyo rangi.
sababu haikufanyiwa skimming,
Kwa nini haijafanywa skimming?
haikuwa kwenye plan pia.
No, lakini kwa fedha hizo hata skimming unafanya. Sio quality renovation. Yaani hatuzungumzie milioni 800 ni hela nyingi sana. Tena unaposema kwamba hakuna majengo mapya yaliyojengwa.
Ndio
Wamefanyia renovation majengo mangapi?
mabweni yote 18, madarasa 20
Na renovation ambayo inafanyika ni ipi? Kuna tiles.
na mbili na hazikuwekwa tiles.
Kuna tiles ambazo zimewekwa. Kwa hiyo ni rangi tu na nini?
Umeme, mfumo wa umeme, mfumo wa maji, maji taka, sakafu.
Na dari.
Unasema?
Baadhi ya maeneo mabadilisho na mabati.
No, lakini lazima nipate ripoti tupitie tuone. Lazima tupate ripoti tuone kwa sababu na suspect kwamba ilikuwa inaweza ikafanyika vizuri zaidi ya hapa. Sina details kwa sasa, lakini angalau kwa muonekaniko kazi haijafanyika vizuri kwa muonekaniko. Sasa labda umseme hiyo quantity au vitu vingine hivyo mabomba nini, lakini angalau kwa rangi na angalia wavu kwenye madirisha ni shida kubwa. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo nitahitaji kupata ripoti kamili. Ukiniambia tu kwa sababu CAG kashapitisha, hapana, mimi naona
Hapana, nilikuwa nimesema tu kwamba nitakuletea mheshimiwa.
watu wa wizarani wataniletea. Sawa. Sawa. Nipeni ripoti kamili ya ukarabati hapa kwa sababu sijaridhika nao.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.